This is my guy, the first guy to ever show me love, like internationally and shit, you know? This is my real brother tonight. This is his first time in London, performing in London in more than 10 years. Now y'all make some noise. My dog, crazy.
Yes, ile show ambayo imemkutanisha Wizkid pamoja na Chris Brown imefanya pia baadhi ya watu ambao ni wanaharakati tunawaita hivyo, wao huwa wanaingia kote kote kwenye siasa, utawasikia kwenye muziki, utawasikia wakizungumzia masuala ya bongo movie na vitu vingine kama hivyo, umeona bwana. Na hapa namzungumzia mwanadada ambaye huwa anajinasibu sana kwa kauli zake mbalimbali, pia na namna ambavyo huwa anafichua mambo mbalimbali ambayo yeye huwa anaamini kwamba ana ushahidi wa kutosha. Hapa namzungumzia dada wa taifa Mange Kimambi ambaye amezungumza jambo kuhusiana na show ilivyomalizika tu ya Wizkid pamoja na Chris Brown, ambapo walifanya show na walikutana kwenye stage moja, umeona bwana. Kitu ambacho amekizungumza ni kwamba kwa nini wasanii wa mataifa mengine ya Afrika huwa hawana majivuno kama wasanii wetu wa nyumbani. Hicho ndo kilikuwa pointi yake ya msingi na ndicho alikitolea ufafanuzi. Sasa Mange, mimi nataka nimnukuu kitu ambacho alikiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amesema show ya jana ya Wizkid huko London, yes, London sio Nigeria, umeona eh? Jamani hawa watu do, akaweka emoji kama za mikono kama ananyosha kama kuashiria kupiga saruti ama kunyosha mikono kwa kila ambacho kilifanyika, kwamba ni kazi kubwa sana ambayo imehappen, umeona bwana. Akaendelea kwa kusema acha sisi tubaki kushindana kipesa, kiserikali na kiuchawi. Alafu akaweka emoji kama anasikitika fulani hivi. Alafu akaendelea akasema, alafu ingia peji ya Wizkid wala hana makuu, hajivuni, katoa shukurani tu basi. Sasa msanii wa TZ ndo angejaza hivi, hatari, tungetukanwa leo, tungechambwa hatari. Alafu akaweka emoji tena kama anasikitika fulani hivi, umeona bwana. Lakini kwenye comment pia, kutokana na kitu ambacho alikiandika Mange Kimambi, kuna watu walicomment ambao ni wadau pia wa muziki. Kuna jamaa anaitwa Chris Kombe, yeye akaandika, na ndio maana hawaendelei, maana midomo imewazidi uzito. Mzee yeye anapostigi tu kwa mwezi mara tatu na mambo ndio kama hivi, umeona eh? Lakini pia kuna mmoja anaitwa Morel, naye alicomment kwenye posti ya Mange Kimambi akaandika, kweli wenzetu wamejaliwa, ingekuwa mbongo ndo amejaza hivyo, mbona wangetutukana mwaka mzima, umeona bwana. So comment ni nyingi sana, ni posti ambayo imepata comment zaidi ya 1200. Imagine kitu ambacho kimetokea, pengine alichokiandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Una chochote cha kumwambia Mange Kimambi kwamba kweli wangekuwa ni wasanii wa bongo kina Diamond Platnumz, kina Alikiba, kina Harmonize, wangevimba kama wangejaza kama alivyojaza hiyo show ambayo ilifanyika pale London, ambayo ilimkutanisha Chris Brown pamoja na Wizkidayo. Umeona bwana. Hii ni Mwanza Digital, mimi naitwa Paul. Njoo kwenye comment na kusubiria pale.